Zinafikia deni la shilingi bilioni 4.7.
Wakati mwingine tunaweza tukakaa pamoja tukafanya kazi kumbe hatufahamiani. Hili limetufanya tufahamiane tabia zetu. Namshukuru Mungu sana kwa hili. Sasa nifanya sasa nichukue tahadhari kwamba nikipita maeneo yale kule siwezi kulala. Kuna shida. Namshukuru Mungu sana kwa hili. Na ile tume ya Malasusa ile, mimi hapa nilishawaambia huu mgogoro ni wa wachungaji. Tuiteni wachungaji tukae pamoja, na sio wa kiti, ni wa madaraka. Niliwaambia hapa. Niliwaambia hapa. Unajua sasa watu wanajaribu kupiga chenga, utapiga chenga, utapiga chenga, lakini mwisho wa siku utagundulika tu.
Amen.
Kiti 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 kiti, wameimbisha pambia huko kiti kiti kiti. Kumbe sio kiti. Ndo haya sasa. Mimi niseme hili mwenyekiti, kwamba alichokifanya mkuu wa kanisa ni mapinduzi ndani ya kanisa na hayakubaliki kwa sababu amepindua nje ya katiba. Hayakubaliki. Hayakubaliki. Nachelea kusema kwamba tumuite mkuu wa kanisa, mkuu wa polisi au mkuu wa majeshi. Ni zaidi ya Venansi Mabeyo huyu. Ni zaidi. Ni zaidi ya Simon Sirro huyu. Mkuu wa kanisa ni zaidi. Maamuzi aliyochukua hata Mabeyo, sijui Simon Sirro asingeweza kuchukua maamuzi kama aliyochukua yeye. Mtu wa kiroho, baba ambaye atakiwa atuite tukae pamoja, anakimbia anaenda kusuluhisha kule, anakimbia anaenda kusikiliza kule. Utapata suluhu hapo? Ndio tuliwaambia watuite pamoja tukae. Wamekwenda Matema kule. Wenzetu wale kuwafungia kwenye jumba fulani wakakaa peke yao. Na wale wengine kule peke yao, kumbe waziwani kule. Unasuluhisha. Mungu amfiche mnafiki hata siku moja. Huo ndio unafiki wao sasa umegundulikana leo.
Kusema kwamba ni tamasha ni hili. Ninavyojua mimi, wanapomuondoa mchungaji lazima waaskofu wa KKKT nzima wakae. Wakae. Tumewaona wanaohama kwenda dayosisi nyingine, kwa mfano Makabana, KK nzima ilikaa ikamteua aende huko karibu mara mbili. Mwaipopo imemteua waskofu wa KKKT. Lakini sasa huu jemelezi huu wa mtu mmoja, mimi kwa kweli, mimi nilipopata barua nilipoisoma nikasema it is foolish. Sema ni ujinga wa namna hii. Kwanza zile hazikuwa ni barua, zilikuwa ni vipeperushi. Walikuwa wanapeleka original, walikuwa ndio wanakwenda wameibandika pale, wametuma kwa wingi kuwagawia watu. Watu tunajua leo kwa kigagawa huko nao ni ujinga mkubwa. Kwa sababu mtu ukiwa mjinga lazima utakuwa mjinga mpaka kufa. Mimi nasema mkutano, mimi nasema kwamba tumeumia. Kuumia kwetu hivi. Umwanaka komi gwege utito komaga. Komaga. Komana kumbulo isoke lilopa. Damu ni nzito kuliko maji. Damu ni nzito kuliko maji. Hawa watoto wetu waliokuwa kule wamevunja utu wao, wameua familia, wameua jamii. Sasa sisi hatuwezi kubembeleza kusema sijui tutaamua kesho. Hapa hakuna ulokole. Tutafuta ulokole baadaye tukipatana. Mimi nimejaribu kusuluhisha ndoa za watu. Sitaki kutangulia kwamba tuombe. Mungu wasaidie wanaogombana, esi nani? Kwanza nawapa uwanja, jielezeni. Kwanza watukanane, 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 watukanane. Wananipa picha kwamba mimi mbaya ni huyu ama wote wana makosa, naanza kusahihisha. Na sisi hatuwezi kuvumilia. Lini tutakapopata? Tumevumilia sana jamani. Kweli tumevumilia sana.
Na hata hivi tumechelewa. Tungewahi hata na sisi huku wengi tu, tena msiseme wanaotusumbua wapo wanajulikana. Kwa nini tunawaficha? Na inawezekana wengine hata Jumapili wasisali kanisani kwetu. Sasa wachungaji wa huku mna upole sana, yani upole ni mwingi. Tukianzisha vijana mnasema tulieni, tulieni, tulieni kwanza. Sasa tutulie mpaka lini?
Wachungaji wenzetu huku wanapigwa, wanakuja huku na vipawatira, eti mnasema nyie tulieni, tutulie mpaka lini? Wachungaji ndio mliotuponza na wazee wengine mmetuponza vijana, na sisi vijana tulijipanga kwamba huko watoke. Wanasubiri nini? Na inawezekana hapa tunapoongea hapa wengine taarifa tayari wanazirusha kwenye nani, kwenye WhatsApp. Na waendelee kuzirusha, inawezekana wapo tena wapo. Mkuu wa jimbo sahihi una upole sana, lakini huo upole ndio uliowaponza. Hata askofu ndio uliomponza askofu wetu. Upole wake ndio uliomponza. Wamemchagua, nasikia eti si ni nani, si Mwakihaba, ndio hao waliokuwa wanamsumbua, ndio waliochaguliwa. Sasa hao ndio watuongoze sisi. Sisi kama sisi jimbo la Kusini hatuwatambui na hatuwakubali, na inawezekana hata wengine mnaotusumbua wachungaji, hata kesho muondoke bila kuwafukuza. Muondoke nyinyi wenyewe. Na wapo. Na inawezekana hivi tunavyoongea hivi mpaka wameanza kutupiga hata picha. Tupigeni sana picha. Wachungaji mimi ndio nao walaumu wa jimbo la Kusini, hamko pamoja. Yaani nyinyi wenyewe mmesambaratikana. Kila tukijaribu kuanzisha sisi vikundi tunasema tulieni. Sasa nyinyi mnaposema tulieni, sisi tukajua labda kule kuna amani. Mpaka sasa hivi askofu wetu anamtamkia maneno, sio kwamba wamemtoa, mimi sikubaliana ya kusema wamemtoa. Wanamuongelea maneno mabaya. Alafu ndio mmeanza kushtuka. Mngeshtuka mapema, ina maana inawezekana hili jambo lisingekuwepo. Na hili jimbo letu wanalitegemea. Lakini mimi niwaombe wachungaji, hamko pamoja. Tunalifahamu na sisi ili wa vijana kama vijana. Tunalifahamu. Nyie wenyewe huko hamko pamoja, lakini kwa sasa hivi walipomwongelea Mwaikale maneno mabaya ndio mmeanza kujua umuhimu wenu sasa. Mngetambua mapema na sisi mngetuambia, kwani kule wanaowafukuza wachungaji ni wachungaji wenzao? Si ni vijana? Hata na sisi tutaanza kuwafukuza na tutawafukuza kweli kweli. Inawezekana wiki hii wengine wasisali kabisa kwenye sharika zetu. Mimi naongea ukweli kwamba wanaotusumbua ni wa jimbo lile lile ndio wanaoleta chokochoko huko. Na nyie mnakaa kimya tu. Ukima ndio uliowaponza. Mimi niombe tu kwako mkuu wa jimbo, hili tamko lisitamke baada ya siku mbili. Leo leo tunataka litamke jambo hilo.
Mimi naona kwanza tujadili, tukielewe kiini. Yawezekana hawa wachungaji waliokaa jana na huyo show Mchaga huyo wanatufanya sisi hatujui kiini cha tatizo. Kiini cha tatizo ni chuo kikuu. Hili swala mimi nalirudia, hata kipindi kile nimekuja hapa nilieleza. Ni tatizo ni chuo kikuu kilichokuwa kinatakiwa kianzishwe kama tawi la chuo kikuu cha Tumaini Shuko. Hii Shuko imejenga mahusiano mabaya kwa lipi? Moja, waliingia benki kukopa pesa shilingi bilioni 2. Sio kwamba hatujui. Shilingi bilioni 2 walivyozikopa zile pesa hazijarudishwa benki. Matokeo yake zile pesa zimezaa, benki hawajui masuala ya nini huko, zimezaa, hazijarudishwa kwa muda mwafaka, zinafikia deni la shilingi bilioni 4.7. Sasa mimi binafsi kwanza nina bahati ya kuelewa ufujaji wa pesa, kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu mkuu shule ya msingi Kisioso. Pale palikuwa na mradi umeanzishwa wa minazi na migazi. Ule mradi uulize uko wapi, utajibu, utapata jibu. Na ilikuwa ndani ya mikono ya nani? Askofu yupi alikuwa pale madarakani kwa kipindi hicho? Tuliangalie hilo, maana tusifike mahala tukapeana dhambi mbele za Mungu. Sasa hivi kinachotengenezwa ni kwamba safari ya kwenda mbinguni imefupishwa, sio salama, haipo kwa kazi walioifanya. Sasa ile Shuko ilivyokopewa shilingi bilioni 2 na zimeshindwa kurudishwa benki, kwa sababu watu waliokula pesa wapo kama watano hivi. Wapo kama watano hivi. Majina yao tunayahifadhi kwa sababu unaweza ukaambiwa hebu yaeleze.
Ni pamoja na wale waliojiuzuru ukaimu mkuu, askofu mkuu. Jina hilo mtalipata. Alikuwa msaidizi wa askofu, alikuwa ndiye ameteuliwa kwamba awe makamu wa askofu. Yule aliambiwa na wenzake ambao wako kwenye kigenge kile cha bilioni 2 walizogawana. Wakaambia na wewe tena huko tutatoa zile taarifa zako. Kama unataka usalama toka huko. Ikabidi aandike barua ya kuresign. Sasa haya mambo sio kwamba hatujui, ila sasa wengine ni kama mnavyosema kwamba mkuu wa jimbo ametumia busara nzito. Kwa hiyo hawa kuanzia Shoo mwenyewe, Shoo amevunja katiba ya kwetu ya dayosisi ya Konde. Amevunja katiba ya kwetu ya dayosisi ya Konde. Yeye ni mshauri wa maaskofu, sio kwamba ni mtoa maamuzi ndani ya dayosisi nyingine. Never.
Sofa na diocese.
Yeye ni nani? Yeye ni mshauri. Hawezi kushiriki moja kwa moja kusema anaitisha vikao. Sijaziona zile barua, ningeziona ningezisemea. Ila ngoja zikae hivyo. Mungu yupo. Sasa huyu mtu amevunja katiba ya kwetu ya diocese na ameikanyaga, ameisigina. Sasa kama ameisigina, ni lazima tuchukue hatua. Labda ninalosema hatua ambazo zimefanywa kosa kidogo, kufuta kesi ile mahakamani. Mimi nilivyoliona kwa akili yangu ndogo, ile tendo la kufuta kesi mahakamani kwamba tunaenda kwenye usuluhisho, ndipo tulipo bugi step. Kesi lingeendelea, Shoo hangeweza kukanyaga huku, hangeweza. Na ilikuwa ni pamoja na hivi vitu ambavyo tunavisema sasa kwamba bwana umevunja katiba. Na kama kuna uwezekano ile kesi irudi upya sasa hivi, kwa sababu amethibitisha zaidi kwamba amevunja katiba, irudi upya. Mahakama zina uwezo wa kuelewa hilo, kwa sababu hata wale wakina nani wanapofutiwa kesi kwamba kesi serikali haitaki kuendelea nayo, lakini ikifika mahala wakagundua kwamba kuna ukweli wake ndani, wanakuita njoo, una hoja ya kujibu hapo. Na yeye ile kesi inatakiwa ifufuliwe ili tuwe salama zaidi. Hawawezi kututania tania hivi.
Tukitaka kuweza na tukitaka kumaliza hivi vita, tukisema tuendelee kupatana na wale watu, hatutafika mwafaka, kwa sababu wao kuna kitu wamekibeba kwamba wanataka wafike sehemu fulani. Ili kumaliza mgogoro, kwa maoni yangu mimi, ni heri tupeleke wazo la kwamba sisi tujitegemee, tunajiweza, kusini tunajiweza, tupeleke wazo la kujitegemea kwamba na sisi tuwe dayosisi yetu. Hilo ndo wazo langu kubwa, baba mkuu.
Hao wengine hakutambui, wamesha kuondoa kama sio mkuu wa jimbo, lakini mimi nakutambua kama ni mkuu wa jimbo letu la Kusini. Pia nimshukuru msaidizi wetu, kaimu msaidizi Askofu Makanyamare kwa misukosuko mingi aliyoipata. Lakini nataka niseme tu kwamba mimi nataka nijue, Mheshimiwa mkuu wa jimbo, kwamba zile barua zilizokuja sharikani kwa ajili ya kuhitaji kwamba kuna mkutano mkuu ambao ulifanyika juzi jana, zilisainiwa na nani? Kama zilisainiwa na Baba Askofu Mwaikali, basi ulikuwa ni mkutano halali. Lakini kama zikusainiwa na Baba Askofu, zilisainiwa na mkuu wa kanisa na askofu mwingine, basi haukuwa mkutano halali. Mimi nataka nijue hapo kwamba hizo barua zilisainiwa na nani. Na kuna swala lingine ambalo tumeongea hapa kuhusu kwamba swala la sadaka. Ni kweli baba mkuu wa jimbo, hatuwezi tukazuia sadaka zetu zisipeleke dayosisi. Tutapeleka dayosisi, lakini sisi tunazuia sadaka zetu zisiende KKKT. Maana KKKT mkuu wa kanisa hatutambui. Kwa nini zisiende sadaka zetu KKKT?
Sadaka zetu kama ni kuishia ziishie jimboni na dayosisi ambako ni kwa Mwaikali. Na hofu yetu kubwa sana kupeleka sadaka zetu kule zitaenda kwa anwani ipi? Maana wao wamemtambua askofu yule Mwakyaba, si ndio askofu wa kwao Mwakyaba ndio amemtambua. Sasa kama sisi hatumtambui, mimi niombe kwamba hizo sadaka ziishie kwa askofu, ofisi yetu ya askofu tunamtambua mpaka sasa ndio askofu wetu aliyechaguliwa kuhalali kwa wajumbe halali. Lakini kama sadaka zetu zinaenda KKKT, basi hata sisi wachungaji ni wasaliti. Kwa nini tupeleke sadaka zetu KKKT ambayo hatutambui hata sisi? Na lingine, baba mkuu wa jimbo, sijajua kwamba Mungu amechelewa sana. Kama Mungu angewahi, angekuja na chekeche yake, yawezekana wachungaji angeanza kutuchekecha kwamba wachungaji halali ni wapi. Mimi sasa nimeanza kuona kuna wachungaji halali ambao si wachungaji halali wengine, na wengine kuna wainjilisti halali na wengine sio wainjilisti halali humo humo. Kwa sababu huku kuliko msafara wa mamba lazima naye kenge yumo. Tulimo humu, si kwamba wote tuko kwenye tamko moja. Mungu angefika saizi angeanza kutuchekecha kwamba tungegundua, kumbe huyu si wa kwetu. Na hapa tunajulikana kwamba huyu si wako. Tunajulikana mpaka sasa toka sura, lakini huyu si wa kwetu. Niseme tu ukweli kwamba tukisema kwamba tuanze dayosisi ya Nyasa, Konde ni ya kwetu sisi, ndio Konde, wana Konde kama ujumbe wengine wanasema Konde ndio sisi. Ila wao kule wana haki ya kutafuta jina lingine. Sisi ndio Konde, hatuwezi kubadilisha. Hii ndio Konde ya kwetu. Maana Konde iko Kyela huku. Kama tuna msimamo tutangaze kwamba sisi kama alivyosema askofu mkuu wa kanisa, basi ametupa Konde yetu. Na Konde imetoka Matema ndio ikapanda kule, lakini kwa sababu ya ujanja wa kwetu sisi hatukusoma, sisi tulisoma, lakini wakatuzidi akili wakapeleka dayosisi huko, lakini ambayo ni Konde. Niombe baba mkuu wa jimbo kwamba usituzuie kwenye tamko. Kama kuna wachungaji ambao wako huku ni wasaliti, sisi watuachie tuende kuchapa injili. Lakini kama umeona kwamba kuna mapengo ambao watashindwa kufanya kazi, wapo wainjilisti wapeleke wakafanye kazi kwenye shirika hili. Hawa waondoe, wapeleke wakafanye kazi, waondoe.
Mahali popote watakapotembea, maana yake hayo maneno yatashughulika ndani ya nafsi zao, na Mungu wa mbinguni anaendelea kushughulika. Na jinsi tunapoendelea kuomba, hatukomi wanakonde kuomba, na tunaendelea kumuinua Mungu, na Mungu ashughulike kwa kila nafsi ambayo inatenda dhambi mbele za Mungu. Kama Kora aliangamia pamoja na jeshi lake, pamoja na watu wake, hakika Mungu wa mbinguni hawezi kunyamaza. Hawezi kunyamaza katika hili. Kama Kora tu aliangamia, hao wachungaji naona wasomi Biblia. Wangekuwa wanasoma maandiko wakamuulize Musa alivyotamka mbele za Mungu, alafu Mungu akashusha pigo lake. Na wakamuuliza Daudi alishughulika nini kwa ajili ya kiti ambacho alikalia Sauli. Na hapo atakwenda kupata majibu zaidi. Kwa kuwa sisi ni wana wa Mungu, tunatakiwa zaidi tumuombe Mungu, na Mungu ashughulike na kila nafsi inayotenda uovu. Amen.
Kwamba mmetunza siri ya kichungaji. Tulikula kiapo kwamba sisi tutafanya kazi ya Mungu popote pale, na kweli ni wajibu wetu kufanya kazi popote pale. Hatutaki wachungaji kutoa siri ya kiuchungaji tukaanza kusema, tukaanza kubwata bwata hiki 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 hiki. Tunataka kwanza tujiridhishe moyoni mwetu, Mungu atatuambia nini. Na ndicho walichofanya wachungaji wenzangu waliofukuzwa. Wangekuja huku na kuwaeleza, msingekuwa hivyo. Kwa jinsi tulivyopata manyanyaso, kwa jinsi tulivyokuwa tunaondolewa na walei. Mimi nilitamka neno moja, nilisema mbona mmekuja kama wanyang'anyi, mnamuondoa kama mwizi. Hata walisema tunakupa muda wa masaa 24, 4 hours, 24 hours uondoke. Nasema mbona muda wote ni mwingi sana, masaa yote haya. Hata mngesema masaa mawili, hata saa 1:30 ningeondoka. Na hivyo niko tayari kuondoka, maana sasa uwepo wa Mungu haupo. Hata nisimame mbele ya mimbari kwanza nianze kuhubiri, hasitasikilizwa. Kwa sababu gani? Uwepo wa Mungu haupo. Kwa hiyo wazee wangu wana jimbo la Kusini, ninawashukuru sana wachungaji ambao wamenitangulia. Mimi ndio niliyemalizia katika msafara ule wa kuwafukuza. Mngekuwa mnaonyeshwa jinsi tulivyokuwa tunafukuzwa.
Kundi hili ninaloona hili kundi hili ni dogo kwa walivyokuja wana jimbo la kati. Walikuja watu wengi, walinizunguka hivi. Namshukuru sana mkuu wangu wa jimbo. Nilipopiga simu kwa mwinjilisti mmoja akamkimbia kuja kumweleza. Na watoto wangu wakatafuta gari wakati huo huo. Sio washarika walioniondoa madarakani. Walioniondoa madarakani ni makuhani akina Mwasanguti. Mwasanguti amefanya katika sharika hizi. Katika jimbo letu amefanya sharika mbili. Mimi nilimhesabia. Makwale uliondoka kwa amani. Kyela uliondoka kwa amani. Mimi nataka kunifukuza kwa mapanga. Na Ntaba amefanya. Nishukuru halmashauri na mkuu wangu wa jimbo. Nilipofika tu hapa alikuja kuniona, kunipa faraja. Lakini nina hofu sana na wachungaji wenzangu ambao wapo upande mwingine, ambao ndio wanahusika. Mwasanguti hana kizibo. Mnafahamu kizibo? Sio wanakimbia sio? Hana kizibo. Yeye ukitamka jambo analipeleka jinsi lilivyo. Kwa hiyo wewe mchungaji ambaye ulikuwa unampelekea taarifa ya mchungaji Mwakipesile ameenda kwenye semina Matema, alikuwa ameniambia mimi kwamba mchungaji fulani tunaye huko ambaye ndiye ajenti wetu anayetuletea taarifa. Kwa hiyo wewe ulimpelekea kwamba mchungaji Mwakipesile yuko Matema kwenye semina, ujihadhari tu kwamba wewe umekuwa tayari kule wamesha kutambua kwamba ni wewe uliyopeleka taarifa. Mambo yote ambayo yanafanyika huku, wachungaji wa huku wana Mwasanguti alikuwa anawataja majina kwamba huyu ameniletea taarifa hii, lakini mimi aliyenitia huruma sana kutoka kwake, pamoja na kwamba mimi nilifukuzwa hivi, ni dada yangu mchungaji pale Mpalile. Yaani walimzunguka tena msichana, unaona? Ni mama mwanamke ambaye hana hata mwenzake wa kumfariji. Wanasema kuanzia sasa hivi tunakupa masaa 24. Kwanza haya masaa 24 ni mengi mno. Ondoka. Kama yule pale. Wakati huo Jumapili yake ilikuwa asimikwe. Hata kitumbua tu akamnyang'anya, ambacho Wakristo walijiandaa. Mara zote nimempa pole sana Mpalile. Mpalile, nirudie tena kukupa pole. Mimi nimefika nyumbani. Mimi nasema naenda nyumbani. Mlango uko wazi. Nitakwenda kuingia kwenye nyumba yangu. Kama ni huduma, hata mchungaji wangu asinipe hata kufundisha Sunday school. Yuko baba mchungaji pale sema, hata baba mchungaji atakwenda kunipa nifundishe Sunday school Jumapili moja, nitafundisha, nitasema mchungaji nimefundisha tayari. Naandika kwenye karatasi yetu la ripoti ya mchungaji. Kwa hiyo niwashukuru kwa kwamba hata tamko hili mliolitaja sio wachungaji waliosababisha kwamba walionifukuza mimi, ni wale watu wale wa vilabuni waliitana humo. Mwasanguti alitamka tamko moja baada ya kuulizwa na mwenyekiti wa kijiji kwamba wewe mchungaji una taarifa gani kuhusu kundi lililokuja hapa Kasiabone? Akasema ni mimi niliyeruhusu. Tulikuwa tumekaa wachungaji jana, kwa hiyo sisi tumeruhusu kwamba kundi hili liondoke likafukuze Mwakipesile ambaye anakaa usharika wa Kasiabone. Sasa kwa nini wanakuja jioni wasije asubuhi? Anasema huu ni muda mwafaka ambao ulipangwa na Mungu. Baada ya kusema na shetani anasema ni muda mwafaka ambao ulipangwa na Mungu. Kwa hiyo wachungaji ambao ni watulivu, ninawashukuru kwa utulivu wenu, ila sasa niwape tu kwamba mngekuwepo na mngeangalia picha ambazo walikuwa wanatufukuza kule, hata sisi tusingetoa hata dakika moja kusema waendelee kuwepo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.